Uhali gani tena mpenzi mtazamaji mpendwa wa BVP katika televisheni yako nzuri leo tena, panapo majaliwa tena Mwenyezi Mungu ameweza kutuwepa afya njema, tunakutana tena leo katika kipindi cha magazeti asubuhi ya leo, na matumaini Mungu ametujalia na tunaendelea kupambana na vita kali hii dhidi ya corona. Basi kumbuka leo utakuwa na mimi mtangazaji wako Senko aka Jogoo Farasi Mweupe katika kipindi cha magazeti na habari kubwa kubwa ambazo tunakuletea. Katika magazeti haya tutakayosoma habari kubwa kubwa za mbele na upande wa nyuma. Tutaanza na gazeti la Mwana Spoti likionyesha picha ya kocha wa Simba pamoja na kocha wa Yanga ikisema kwamba hapa wape salamu tunamaliza ubishi. Alafu Yanga Spoti waanza waitisha Simba Sport Club, bodi yapendekeza tarehe klabu wiki 4 za kujifua, mashabiki kubaki sebleni. Alafu unakuja hapo upande wa kulia nakwambia harufu ya hujuma ligi kuu England. Aha, alafu unakuja baba lao talaka ya Diamond Clouds yatenguliwa. Kolbal amlainisha mido mpya Msimbazi. Tukija upande wa pili wa gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma anasema hujuma EPL, vibonde wajipanga kukwamisha ligi. Huu ni upande wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Tukija hapa chini tunakuja na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linasema kwamba wabunge 11 wa Chadema wakaidi maagizo ya Mbowe. Ni ukurasa wa pili nadhani hapo, yes. Vigogo wa maabara ya corona wasimamishwa. Ni baada ya vipimo kuonyesha papai mbuzi wako positive. Kamati ya maprofesa yaundwa kuchunguza. Endelea ukurasa wa pili. Hapa tukionyesha na picha za Waziri Mwalimu Ummy, anakuambia hii ndiyo hali ya chakula nchini. CCT yashauri serikali kutoa majibu wanaokufa corona. Michezo ligi kuu baba kurejea Juni, ukurasa wa 24. Maoni katuni ni ukurasa wa 6. Katika michezo tunasema hapa Yanga Azam zafunguka ligi kuu, ligi kuu kurejea Juni. TFF TPLB ya furahia kauli ya Magufuli, masharti makali kutangazwa, vibanda umiza vya rejea vyatajwa tatizo, vibanda rejea vyatajwa tatizo. Katika gazeti hili hili la Mwananchi upande wa pili hapa tunaona kwamba Mbwila atunga wimbo wa corona akiwa karantini, akisema kuimba ni moja ya njia ya kujifariji katika kipindi hiki niko mwenyewe, wimbo ni faraja na mimi pia nitajifariji. Huyo ni Mbwila. Ukurasa utapata hapo. Kamwelwe aeleza wizara yake itakavyotumia shilingi trilioni 4.9. Aha, alafu tunakuja hapa punguza mzigo wa leo. Alafu tunakuja wabunge 10 Chadema wagomea uamuzi wa kususia vikao, ukurasa wa pili. Mwanamichezo tuna hapa Msola, utendaji wangu Yanga Sport unaonekana. Ligi kuu bara kurejea Juni. Aha, tunashuka habari leo, wabunge wa Chadema wampuuza Mbowe, ligi kuu bara kuendelea Juni, maabara ya taifa kuchekechwa. ANEAC yabuni njia kutokomeza barakoa zilizotumika, ukurasa wa 3. Jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. SGR yatengewa trilioni 2.1, ukurasa wa pili. Kununua injini mabehewa. Katika gazeti habari ya michezo hapa kuna picha ya Kagere, Ronaldo amzawadia mama yake gari. Ligi kuu bara kuendelea Juni. Kagere asajiliwa kwa bilioni 1.3. Mtanzania tunasema corona ya ng'oa vigogo wawili maabara kuu.
Waziri Ummy aunda jopo uchunguzi ni uendelezaji agizo la JPM kuhusu utata wa vipimo. Mchungaji Peter Mitingi afariki dunia. Wabunge 10 wa Chadema wagomea agizo la Mbowe. Mbunge wa CCM Arusha kombola kwa wapinzani waliokimbia bunge. Mtanzania, katika gazeti la Mtanzania michezo anasema Simba Yanga zasubiri barua. Tukionyesha picha ya Morrison hapa na mwenzake kigogo huyo Simba. Azam FC ya changa karata kurejea ligi kuu. Katika gazeti la Majira linasema akina mama waonyesha watakiwa kulinda watoto dhidi ya corona. Nabii Joshua, tuendelee kumlilia Mungu, uponyaji unakaribia. NMC ya wapa siku 30 wawekezaji wa madini. Mama aliyemtelekeza mtoto kwenye majaruba akamatwa. Korona kwenye papai yatumbua vigogo wawili. Ni kwa lengo la kupisha uchunguzi. Waziri Ummy aunda kamati ya wataalam 10, wamo maprofesa watano kuwasilisha taarifa Mei 13, ukurasa wa 3. Demokrasia itaendelea kuheshimiwa, Dr. Abbas. Vigogo sita kesi ya milioni 75 waomba muafaka kwa DDP. Tambua dalili za corona COVID-19. BAKWATA Tanga yaipa misikiti siku 3 tu kuweka vidhibiti vya corona, ukurasa wa 4. Katika gazeti la Majira, bodi waanza kufanyia kazi tamko la Rais Magufuli. Mikakati kupaisha mchezo wa mpira wa wavu ya fufuka. Sauti ya watu Tanzania daima. Na MC yawapa siku 30 wachechuaji madini nchini. Habari ya waandishi watakiwa kuongeza tahadhari ya corona. Mchezo ligi kurejea Juni 2020. Mbowe amvaa Rais Magufuli. Spika Ndugai asikitishwa na kauli ya kubeza karantini ya wabunge Chadema, apanga kulihudumia taifa tena. Papai mbuzi wenye korona wazua balaa. Serikali yachukua uamuzi mgumu. Waziri Ummy Mwalimu aunda tume ya kuchunguza maabara kuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Karantini siku 14 ya vuruga serikali. Sauti ya Tanzania Daima mchezo. Kala Jeremiah ampa shavu Malaika ngoma ya corona. Ligi kurejea Juni mwaka 2020. Shikalo akodi kocha wa mazoezi. David Kisu kutimka Gor Mahia, timu ya Kenya. Hapa kwa gazeti la Jiji, hotuba waziri wa ujenzi, uchunguzi na mawasiliano, demokrasia itaendelea kuheshimiwa, Dr. Abbas. Wabunge Chadema wamgomea Mbowe, wapuuza agizo alilotoa, waingia bungeni. Silinde avunja ukimya, amua kujilipua. Hotuba nzito JPM ya watoa mafichoni. Mchungaji Peter Mitingwi afariki dunia. Vigogo maabara wasimamishwa kazi. Katika gazeti la michezo, De Bruyne ataja kuondoka City. Ndani ya ukurasa wa 23 unaweza ukaisoma ukapata habari kamili. Ligi kuu kutimua vumbi Juni. Henry ni rahisi kucheza Arsenal kuliko Barca. Huyo ni Henry Thierry Henry. Salah afurahi kuulizwa kuondoka Liverpool. Salah, unadhani Mohamed Salah. Katika gazeti la Uhuru upande wa nyuma unasema utata vipimo vya corona watikisa vigogo maabara. Waziri Ummy aeleza wasimamishwe kazi mara moja tu ni kupisha uchunguzi, pia kuteua kamati nzito iliyojaa maprofesa madokta kubaini undani wa kilichokuwa kikiendelea. Ni ukurasa wa pili ya ujenzi reli ya kisasa wafikia asilimia 76, ukurasa wa 3. Wabunge wa Chadema wamgomea Mbowe. Mbunge Silinde asema Janga la korona si la mtu mmoja. Gwajima awataka wananchi wapinge kwa vitendo, ukurasa wa tatu. Chini hapa kuna TPLB yafunguka kurejea ligi kuu. Kane ashauriwa. Katika gazeti la Uhuru hapa, hili la Uhuru, TPLB yafunguka kurejea ligi kuu, Yanga kusuka kikosi. Corona yachelewesha mapro Azam. Katika gazeti hapa la The Echo inasema regulator outlines motive behind fuel price drop. Alafu prominent pastor dies in Arusha. Barcelona spill out condemnation for Tangon Kombe Tombele deals. Health Ministry reacted over JPM remarks. Mbeya RPC restricts defect up country bases. New music on social distracting on public uses. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa magazeti asubuhi kutoka BVP, kumbuka kwamba tena katika wakati mwingine tena katika kipindi hichi hapo kesho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia, basi tutafika salama na kupashana habari kemkem tunazozipata kwenye magazeti. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe katika kipindi cha habari za magazeti asubuhi katika leo tarehe hii tarehe 5 mwezi wa 5 2020. Basi mpaka tena hapo kesho, Mungu atakapotujalia. Mungu akubariki katika ujenzi wa taifa. Jichunge na corona, corona ipo, vaa barakoa, tumia sanitizer, nawa mara kwa mara, basi ikiwezekana kaa mita 1 na watu, epuka misongamano. Mpaka hapo tena kesho, kwa heri.